Katika taarifa nyingine ni kwamba idadi ya wale wanaonuia kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti sasa imepungua baada ya waniaji wawili kutoidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Justus Juma wa chama cha Justice and Freedom na mwaniaji huru Peter Kingori walikuwa wa kwanza kufika mbele ya tume hiyo ili kuidhinishwa kukataliwa kwa kukosa kuwasilisha hati zilizohitajika. Naibu Rais William Ruto na Kalonzo Musyoka wanatarajiwa kuwasilisha hati zao kwa tume hiyo tarehe 4 mwezi ujao, huku naye Raila Odinga akifika mbele ya tume hiyo tarehe 5 mwezi ujao.
Idadi ya waniaji wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti imepungua kutoka waniaji 18 waliokuwa wametakiwa na tume ya IEBC kuwasilisha hati zao ili waidhinishwe. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, ambaye pia ni msimamizi mkuu wa uchaguzi wa urais, leo alianzisha mchakato wa kuidhinisha wale wanaonuia kuwania urais ambao utaendelea hadi tarehe 7 mwezi ujao. Mwaniaji huru Peter Kingori alikuwa wa kwanza kufika mbele ya tume hiyo, lakini jaribio lake lilishindikana kwani aliweza kupata sahihi 65 pekee kati ya 48,000 zinazohitajika.
Also, the self-declaration form is not accompanying the application. So we shall reject your nomination, your registration is rejected, but we are here until the 6th of June.
Kingori pia alikumbwa na kikwazo kingine kwani mgombea wake mwenza Koki Nyang'au hakuwasilisha cheti cha usafiri na fomu ya maelezo ya kibinafsi na mfumo wa maadili. Kingori akiwahakikishia wafuasi wake kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro hicho, alisema atakuwa na hati na sahihi zote zinazohitajika kabla ya makataa tarehe 6 mwezi ujao.
It has been tough and it's not yet over. For us, we feel lucky, much as today there were some few shortcomings in regard to some paperwork that were not complete. And as well, we also need to fill up some bit of signatures and ID copies. But it's doable. For us, we are excited. We have been given a second chance. The chair was very clear that they are here up to 6th. So all we need to do is to rectify what the shortcoming in terms of signature and IDs.
Wakati huo huo, Justus Juma anayenuia kuwania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Freedom and Justice pia hakuidhinishwa.
Well, I think those are the technicalities we need to bridge, because I would have expected a communication from IEBC to inform me if the electronic version that they're having are not in tandem with the hard copy that we gave them. I think that is not on our side. You can forgive us on that, but we will provide them to them since they are there. I think these are matters of administrative issue.
Kesho, Profesa George Wajackoyah wa chama cha Roots na Walter Mwangari wa chama cha Umoja Summit watafika mbele ya tume hiyo, huku naye naibu rais William Ruto wa chama cha UDA na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper wakifika mbele ya tume hiyo tarehe 4 mwezi ujao, huku Raila Odinga wa chama cha Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya akiwa na miadi na tume hiyo siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi ujao. Frederick Muoki, Darubini Wikendi.